Naitwa Nabii Francis Elia Musa Ibrahim na ni mwanaharakati wa haki za binadamu. Ni namba 0756771496, 0756771496. Ninaongelea kuhusu kukopa kwenye taifa letu la Tanzania. Kukopa madeni, kuingiza madeni kwenye taifa letu la Tanzania. Kukopa madeni kwenye taifa letu ni laana kubwa. Kukopa madeni kwenye taifa ni laana kubwa. Nitaelezea sababu kadhaa za kwamba kukopa madeni katika taifa letu ni laana kubwa. Ndio inasababisha uchumi wa nchi yetu unayumba kwa sababu ya kukopa madeni. Mungu ameniambia leo niwaelekeze wa Tanzania na hasa Mheshimiwa Rais, ninaomba sana utambue, pengine inawezekana ulikuwa haujui maandiko ya Mungu yanasemaje kuhusu mikopo. Ninakushauri, kukopa madeni kwenye taifa ni laana kubwa mno. Maandiko ya Mungu yanasema kwenye Biblia kitabu cha Mithali 22 mstari wa 7, mstari wa 7b inasema, naye akopae ni mtumwa wake akopeshaye. Narudia kuwa naye akopae ni mtumwa wake akopeshaye. Maana yake kama unakopa wewe ni mtumwa kwa yule anayekukopesha. Na unajua maana ya utumwa ni nini? Huwezi kufanya jambo kabla bosi wako hajasema. Unakuwa ni mtumwa. Utumwa, madeni. Unakaa unawaza nitalipaje madeni. Na vile vile maandiko ya Mungu yanasema kwenye kitabu cha Zaburi 31 mstari wa kwanza, asema mwovu au asiye haki hukopa wala halipi. Narudia, maandiko ya Mungu kwenye kitabu cha Zaburi 37 mstari wa kwanza nasema mwovu au asiye haki hukopa wala halipi. Maanake kama unakopa hulipi ni dhambi. Sasa umekopa leo milioni 10, huna uwezo wa kuzilipa, unaenda tena unakopa tena sehemu nyingine milioni 20, huna uwezo wa kuzilipa, ni dhambi kubwa. Hapo nasemea hata kwa mtu binafsi, sio nchi tu peke yake, hata kwa mtu binafsi. Maana yake kama wewe ni rais wa nchi yetu ya Tanzania, wewe ndio kichwa, wewe ndio baba au mama wa nchi yetu, rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kwa kile unafanya, Mungu anakutizama unafanya nini. Kwa unapoingiza madeni kwenye nchi yetu ya Tanzania, maana yake unaingiza laana ndani ya Tanzania, kama ilivyoandikwa Mithali 22 mstari wa 7 pale kwamba akopaye ni mtumwa wa akopeshaye. Na Zaburi 37 mstari wa kwanza inasema mwovu au asiye haki hukopa wala halipi. Narudia kwamba maana umekopa milioni 10 hapa, huna uwezo wa kuzilipa, unatoka hapo unaenda kukopa milioni 30 sehemu fulani, huna uwezo wa kuzilipa. Kama ni rahisi basi unaenda nje unakopa mabilioni ya hela, huna uwezo wa kuzilipa. Unaenda unakopa nchi nyingine mabilioni ya hela, madeni juu ya madeni. Ni laana katika nchi. Utaona athari zake huko mbele ninapokwenda kusoma.
Maandiko ya Mungu yanaendelea kusema, Isa bin Mariam anasema kwenye kitabu cha Luka 6 mstari wa 34. Anasema mnapokopesha watu huku mkitumaini kupata kitu kwao, mwaonyesha fadhila gani? Hata wenye dhambi huwakopesha wenye dhambi ili warudishiwe vile vile. Iweni na huruma kama Baba yenu alivyo na huruma. Mstari wa 36. Maandiko yanasema mwakopesha mpate fadhila gani? Au mwakopa mpate fadhila gani? Manake hata wenye dhambi hufanya vile vile. Kuweni na huruma. Manake kama Biblia inasema kwenye kitabu cha Ezekiel 22 mstari wa 30, asema nikatafuta mtu atakayelitengeneza boma ambaye nikimuuliza neno atanijibu. Sasa Mungu akikuuliza Mheshimiwa Rais kwamba hii nchi unaipeleka wapi, utajibu nini? Amekwambia usikope na wewe unaenda kukopa, utajibu nini? Hapa naongea maneno ya Mungu, siongei kwa akili zangu. Nikianza kuwekea mifano ya wanadamu huko haina maana, au ni wanadamu tu walikuwa wanaongea. Hata kama akina Ndugai waliacha ubunge, wakaacha uspika kwa sababu kwamba una mikopo, hao ni wanadamu. Okay. Magufuli alisema sitakopa, nitabanana humu, hao ni wanadamu. Lakini nasoma maandiko ya Mungu hapa kwamba imekataa kwamba hata mkikopa, Isa bin Mariam, Yesu anasema mnapokopesha watu ili mnapokopesha watu ili kupata kitu kwao, mwapata fadhila gani? Mwapata fadhila gani? Kopesha na kukopa. Huko mbele ya safari utaenda kuona na kuendelea kusoma kitabu cha Kumbukumbu la Torati 23 mstari wa 19. Maandiko ya Mungu anasema usikope fedha au kitu chochote au chakula kwa riba. Usikope kitu chochote, iwe fedha, iwe chakula au chochote kwa riba. Naposema hapo unanielewa kwamba kukopa kama kukopa haina shida. Swala ni kwamba unakopa urudishe asilimia fulani. Si kama mwanadamu gani au kampuni gani au mtu gani wa nchi za nje, taasisi gani itakukopesha wewe kwamba 100,000 hii chukua urudishe 100,000 vile vile. Kitu hakiwezekani. Lazima ataweka senti ya juu, hata kama ni shilingi moja ataweka. Hiyo ni riba, ni dhambi mbele za Mungu, laana inaingia. Hata kwa wasikilizaji wengine, watu binafsi, mikopo ya mitaani ni laana hiyo. Shetani ndipo anapowakamatia hapo. Hasa siongelei swala la watu binafsi sasa, naongelea kwenye nchi, public ya sisi wananchi wa Tanzania, kwamba laana inaingia nchini kwa sababu ya kiongozi wetu pengine hakujua kwamba kukopa ni dhambi, pengine hakujua. Tunayarudishaje hayo madeni katika nchi yetu? Kwani kwa nini ukakope ununue gari? Kwa nini ukakope ununue ndege? Kwa nini ukakope ujenge nyumba? Utarudisha lini? Ndio unakuja unakufa na madeni. Unakufa bado na ndugu na familia wanakuja kudaiwa. Haiwezekani nchi yetu tukawa kwenye madeni. Laana inakujaje sasa? Kitabu cha Ezekieli 30, Ezekieli 18 mstari, Ezekieli sura ya 18, nianzie mstari ule wa 8.
Ezekieli sura ya 18 nianzie mstari wa 8. Inasema hivi: ambaye hakumkopesha mtu ili apate faida, wala hakupokea ziada ya namna yoyote, naye amuepusha mkono wake na uovu na kufanya hukumu ya haki kati ya mtu na mwenzake. Mstari wa 9 nasema tena, ikiwa amezifuata sheria zangu na kuzishika hukumu zangu, mtu huyu ni mwenye haki, hakika ataishi, asema Bwana Mungu. Ambaye hakumkopesha mtu ili apate faida wala hakupokea ziada, maana yake amemwepusha mtu, amemwepusha mkono wake na uovu. Yaani wala, narudia tena, ambaye hakumkopesha mtu ili apate faida wala hakupokea ziada ya namna yoyote, naye ameuepusha mkono wake na uovu na kufanya hukumu ya haki kati ya mtu na mwenzake. Maana yake ni kwamba mimi nisipomkopesha huyu jirani, ndugu yangu, si nani, tamkopesha sawa, lakini nimkopeshe sio riba. Nikimkopesha kwa riba, maana yake nimetenda uovu kati ya mimi na yeye. Nisipomkopesha kwa riba, maana yake nimeepusha uovu kati ya mimi na mwenzangu. Ndio maana maandiko ya Mungu anasema amefanya hukumu ya haki kati ya mtu na mwenzake. Maana yake ni kwamba, kwa tafsiri nyingine, kwamba mtoa rushwa na mpokea rushwa wote washtakiwa. Narudia, maana yake ni kwamba mtoa rushwa na mpokea rushwa wote ni washtakiwa. Kwa hiyo asiyetoa rushwa amemwepusha uovu na yule anayepokea rushwa, kati ya mtu na mtu. Ndio hapa maandiko anasema. Tumalizie mstari wa 13. Unasemaje? Naye amekopesha watu ili apate faida na kupokea ziada. Je, ataishi baada ya hayo? La, hataishi. Amefanya machukizo hayo yote, hakika atakufa na damu yake itakuwa juu yake. Tumesoma kwenye kitabu cha Ezekieli sura ya 18 mstari wa 8 na wa 9, na tukaruka tumesoma mstari wa 13. Narudia, tumesoma kwenye kitabu cha Ezekieli sura ya 18 mstari wa 8 hadi 9, tukaruka tukasoma na mstari wa 13, ambao mstari wa 13 nasema, naye amekopesha watu ili apate faida na kupokea ziada. Je, ataishi baada hayo? La, hataishi. Amefanya machukizo hayo yote na hakika atakufa, damu yake itakuwa juu yake. Kwa hiyo kukopa riba na kukopesha riba hauwezi ishi. Na ndio maana maajali, unakuta mtu anaondoka na maajali, magonjwa ya katika hospitali kila wakati, laana nchini. Kwa laana inakuja nchini kwa sababu ya mikopo. Kiongozi wa nchi anakuwa ameingia madeni. Kwa hiyo katika hili, Mheshimiwa Rais, ninaomba umwombe Mungu kwamba lisijirudie tena. Na mimi nikiwa mtumishi wa Mungu ninasema haya sio kwa akili zangu, bali nimesoma maneno ya Mungu ya Muumba mbingu na nchi, na maneno ya Mungu yapo kwenye kitabu cha Kuruhani, na maneno ya Mungu yapo kwenye kitabu cha Biblia kwa Wakristo. Kwa hiyo yote ni maneno ya Mungu, yanapaswa kuheshimiwa na kutii kile Mungu anasema. Na kama Mungu anasema, basi tuyatii hayo maneno ya Mungu na kusema haturudii tena kukopa madeni, kuingiza madeni nchini. Kifanya hivyo, Mheshimiwa Rais, na kuombea Mungu akubariki katika hili, na mwambie Mungu wako kujua kwamba ni sikujua au nimejua sasa, Mungu nisaidie, nisamehe katika hili, na Mungu aanze ukurasa mpya na maisha yako na familia yako na Watanzania wote kwa ujumla. Hii ni mabalaa yanayotokea nchini mwetu yasije yakawa yanajitokeza tokeza ovyo ovyo kwa sababu tu ya kuingiza mikopo ndani ya nchi yetu. Iwe tu ni nafsi ya mtu, akope tu kwa kiburi chake mtu binafsi, lakini isiwe lawama kwa ajili ya nchi kwamba kwa sababu rais wetu anakopa ndio mabaya yanatokea haya. Naomba Mheshimiwa Rais unawe katika hilo ili kwamba nchi yetu iwe salama. Hatuhitaji kutibu tatizo, tunahitaji kuzuia tatizo. Kuzuia ni bora kuliko kutibu. Magonjwa yakiingia ndani ya nchi, si corona, si nini na nini, anaingia pengine ni laana tu ndani ya nchi inatokea. Sasa tunahitaji kuzuia. Kuzuia ni bora kuliko kutibu tatizo, kwamba mtu akalazwa hospitali, tatizo linapokupata linaweza kwamba usilishinde likakuangamiza. Kwa bora unazuia mapema. Katika hili Mheshimiwa Rais, iwapo kwa hekima na upendo wa neno hili la Mungu, nchi yetu haiwezi kuingia madeni tena. Ninaamini Mungu atakuwa pamoja nawe na utalifanyia kazi. Tunaamini hata mimi kile ambacho kilikuwa ndani ya moyo wangu Mungu alichokiweka nimekiweka hadharani, ya kwamba Mungu hapendi mikopo, iwe katika nchi, iwe kwa watu binafsi. Kama unataka maendeleo, 5,000 unaweza ukaizalisha. Tatizo watu wanataka utajiri wa haraka haraka. Yaani leo hii ana 5,000, leo hii akanunue gari. Kumbe hii 5,000 anaweza kuwa anajiwekeza 200 200 200 200, anaweza akaweka maximum kwamba ndani ya miaka 10 nitakuwa na gari ambayo sio ya mkopo, ya kwake binafsi. Ni sawa na mtu anaenda kukopa hela benki, ananunua gari na anaambiwa lile deni atalipa muda wa miaka 10. Anaendelea kupambana kulipa kulipa, mwisho wake na changamoto inampata akashindwa kulipa, wanamnyang'anya gari. Sasa si afadhali ajikopeshe mwenyewe? Kama ule mkopo ungeweza kuulipa ndani ya miaka 10, huo umejenga nyumba au umenunua gari, kasi unaweza kuwa wewe mwenyewe unapambana, unajikopesha mwenyewe kwamba nahakikisha kila mwezi naweka laki, ndani ya miaka 10 nitakuwa na gari ambayo sio ya mkopo, ya kwako. Sasa watu wanataka leo, anaangalia tu fulani anatembea na gari leo, hey, naye mwenyewe anaenda kukopa. Usige, fata ya kwako. Mwenye kukopa wacha akope, lakini Mungu anaonya hapa siku ya leo ya kwamba mikopo ni dhambi mbele za Mungu. Maandiko ya Mungu yanasema karipia, kemea. Maandiko ya Mungu hayaangalii cheo cha mtu. Wote ni wanadamu na wote ni wale wale, wote ni kitu kimoja, mkubwa mdogo, tajiri wala maskini. Neno la Mungu ni pumzi ya uhai ambayo inafaa kila mmoja aifuate. Kwa mamlaka ya Mungu iliyo juu yangu, nimesema hilo kwamba mikopo ni dhambi mbele za Mungu, na watu wote Tanzania nzima walielewe hilo. Na Mungu awabariki, awabariki wote wasikilizaji na wote watakaopata ujumbe huu wakajue kwamba Mungu hahitaji mikopo. Mungu hahitaji tufanye kazi zetu na tufanyikiwe kwa kupitia kazi zetu, sio mikopo. Mungu abariki katika jina la Mungu wetu muumba mbingu na nchi. Amen.